Naitwa Suma Joseph Kashililika, watu wengi wamezoea kuniita Dada Africa. Ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Teen Africa Organization. Leo hii nimekuja na mada muhimu na mahususi inaitwa nguvu ya kipato kwa mwanamke kupitia mradi unaitwa Mwanamke na Binti Tuongee. Dhana kubwa ya nguvu ya kipato kwa mwanamke na binti, binti yoyote ambaye anajitafutia kipato. Binti ni yule mtu ambaye labda mwenye miaka tuchukulie miaka 19, 18, maana kwenye tasnia yetu ya Kitanzania au sera ya nchi inasema mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 18. Kwa hiyo na pia huyo ni binti sasa ambaye labda ameweza kuchipukia kujitegemea. Na wakati huo huo tunaona kwenye umri huo hapo ni watoto wengi wamemaliza kidato cha 4, na ukiangalia elimu yetu ya Kitanzania unakuta wengi kwenye hapo ngazi wengi wanabaki nyumbani. Kwa hiyo tunaangalia kwamba dhana kubwa nguvu ya kipato kwa binti. Tukiangalia kwa binti mwanamke, tukiangalia nguvu ya kipato ina uwezo kumpa binti ujasiri. Binti akiwa na kipato kikubwa au akijitahidi kujitafuta, anaweza kupata wapi kipato? Kwa njia ya biashara na vitu mbalimbali vya kujishughulisha. Na vile vile tunapozungumzia nguvu ya kipato kwa mwanamke, nguvu ya kipato ni pamoja na kipato stahiki ambayo mwanamke anaweza akajishughulisha akapata kipato chenye faida. Hatuongelei kipato chenye hasara. Kipato chenye hasara ndio kile kitu ambacho kipato ambacho binti anaweza kanyong'onyezwa kwa njia mbalimbali kisaikolojia. Anaweza kana anapata kipato labda kupitia mwili wake, ananyong'onyezwa kisaikolojia, kwa sababu ukizoea kupokea pokea vitu havikupi akili ya kuweza kugundua nini ambacho unaweza ukawa na tija ya maisha ya baadaye. Wale ambao tumezoea kupokea pokea kwa vijana hakitupi straight au hakitupi kitu ambacho kitaweza kutushughulisha ufahamu kwenye maisha yetu. Lakini binti akianza kutafuta kipato kidogo kidogo, mfano mimi ni mjasiriamali, nilianza kupaki unga wa lishe ambao unaona hapa. Wakati nimeanza kupaki unga wa lishe, leo nina uwezo mzuri tu wa kuwa na kipato endelevu ambacho nitamwambia mtu mwingine anaweza kujikwamua vipi na swala la ujasiriamali. Hiki ni kipato chenye faida, lakini kipato chenye hasara ni kile binti anatumia au mwanamke anatumia mwili wake kujiuza, kuwa na maboyfriend watatu au watano ambao atakao kukutana nao kwa muda tofauti tofauti. Kwanza anachakaa mwili wake, cha pili anachakaa kisaikolojia, kwa sababu binti anakuwa anashindwa kufikiria maendeleo chanya au future ya maisha ya baadaye au malengo ya maisha ya baadaye kwamba atafanya kitu gani. Kwa hiyo tunasema dhima kubwa ya nguvu ya kipato kwa mwanamke, kipato chanya, ni pamoja na kujishughulisha, kufanya biashara mbalimbali, kwa sababu biashara sio lazima uanzie pakubwa. Unaweza ukaanza biashara ndogo ndogo. Utawezaje kupata au kutengeneza kipato chenye faida? Kwanza ni kujifunza kwa wale waliotangulia. Cha pili ni kujitolea. Leo hii mabinti wengi katika jamii yetu ya Kitanzania amemaliza university au chuo kikuu, amekosa ajira, lakini mwisho wa siku anashindwa kwenda kwenye swala la kujitolea. Kujitolea sio lazima kwenye ofisi kubwa. Waweza kujitolea hata kwenye duka la jumla. Ukatoka asubuhi ukataka kujifunza biashara, ni namna gani unaweza kuwa na kauli nzuri ya kumkea mteja au ya kumtunza mteja na akarudi na kesho. Leo hii taifa letu la Tanzania linashindwa kuendelea kwa vijana wengi wamekaa mtaani au mabinti wengi wanabaki kujiuza. Hatuna desturi au stadi za kwenda kujitolea kwenye makampuni, au tumeclaim au tumekalili kwamba ili uweze kujitolea lazima uende kwenye kampuni kubwa lililoanzishwa. Sasa kwenye maisha ya Kitanzania tuna makampuni mangapi? Wengine wako huko kijijini wapi? Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ili binti yoyote au mwanamke yoyote ukataka kujifunza biashara na kujitafutia kipato chenye faida, lazima ujifunze. Na ukishajifunza ukipata ujuzi na kupitia hilo, wengine wamepata faida kwamba mjomba labda anauza nguo au anauza pochi, anauza kitu kingine. Kwa kupitia unakuta amefanya mwendelezo wa maisha hayo hayo, yani mwanzo mpaka mwisho mpaka Kifo mtu kinamchukua au ndo anatengeneza. Lakini kuna dhana nyingi sana ya kujifunza. Kujifunza pia kunaweza kukutupa tija kwa kutembelea sehemu ambayo husika. Sisi Watanzania hatuna kanuni ya kutembelea sehemu. Wenzetu unakuta ametoka Japan amekuja kutembelea Tanzania, kuja kuona vitu na kujifunza biashara. Lakini taifa letu la Tanzania hatuna utamaduni huo kwa vijana wengi. Unakuta tumeweza kidato cha 4, ni zile tu field ambayo mtu mwingine, nakumbuka tulikuwa tunaenda kufanya project sehemu, anasema tunaenda kufanya project, Project unakuta umepanda daladala mmeenda sehemu. Kwa hiyo ndio project, mnaandika project kipindi hicho. Unapoandika project hatufundishi kana kwamba tunapokuja kufanya project huku na siku nyingine tunahitaji kufanya kitu gani kwenye study za maisha. Kwa hiyo kitendo cha ukosefu wa study za maisha kipindi hicho sisi tunasoma ndicho kinapelekea ugumu wa kuto kujifunza, kujitolea sehemu kujifunza kitu ambacho kitatuletea kipato. Kwa leo nina dhana kubwa kwamba nguvu ya kipato kwa mwanamke, kwanza mwanamke akiwa na nguvu ya kipato anaweza akawa na confidence, yani akawa na ujasiri binafsi. Ikawa nyumbani, kwenye nyumba za ibada, atamtumikia Mungu stahiki vile anavyotakiwa. Utasaidia watoto yatima, utasaidia, uwezi ukawa unasaidia jamii wakati wewe bado hujajitosheleza. Hata Biblia inasema usiwajali wa kwenu, wewe sio mtu mzuri. Lazima ujali wa kwenu ndo ukaangalie watu wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuja kwenye nafasi kupitia umradi, tunatamani mwanamke unayenitizama uwe na nguvu ya kipato kwa kujifunza. Mwingine anajifunza kwa kuona. Hatuwezi kujifunza kwa kuona tu. Mwingine anaweza kaona mwenzie ameweka nyanya hapa wagenge na yeye anaweka pembeni. Kwa hiyo hajajifunza namna gani ya hasara au faida ile genge. Kwa sababu ukipata hasara leo unainuka tena unatafuta makosa, umekosea wapi, unataka kufanya kitu gani. Kwa hiyo watu wengi sisi tumeclaim au tumekalili vitu kwamba biashara hii inatoka. Mtu akishakwambia biashara hii inatoka, na wewe unaweza kuomba mtaji sehemu. Jamani, mimi nataka kuanzisha biashara ya viatu, niwege natoa wapi? Niwege nauzia hapa, lakini hujafanyia research au utafiti. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanyia utafiti biashara ili uweze kujikwamua vizuri kwa mwanamke au na binti. Cha tatu, kuna mabinti wengine wamejiegesha tu kwenye biashara, kuna biashara mbili mbili. Biashara mbili mbili, mtu anafanya biashara ambayo anaona kabisa kuna hasara hapa, lakini hapati nafasi ya kutaka kujifunza kwa mtu fulani kwa sababu ya tabia. Unajua binti au mwanamke ukiwa na tabia nzuri inaweza kukusaidia watu wengine wakakuokota namna gani, wakakufundisha biashara. Ukijibidisha sehemu utakutana na mtu mwenye bidii ile ile ambayo inaweza kukupa tena kesho na kesho kutwa ukajifunza biashara, ukapata biashara kubwa tena kubwa, ukasaidia na watoto ambao utakuwa nao kwenye kizazi kijacho au kwa kizazi ulicho nacho. Dhima kubwa pia ya nguvu ya kipato kwa mwanamke, kwanza anaondokana na utegemezi. Na ndio maana sasa leo mwanaume anayetaka kuoa binti au mwanamke tofauti na zamani. Sasa hivi vijana wengi wanakuuliza, yani anapokutongoza tu anakuuliza, kijana unafanya kazi gani? Ukisema sina, tayari anakukimbia. Kwa hiyo kwa maisha sasa hivi tunaomba mabinti wengine tukishirikiana kwa pamoja, biashara ni nyingi na vitu ni vingi, na mimi ninatoa rai kwa mtu ambaye anatamani kujifunza labda kupaki vitu, kublandi vitu, unaweza ukanitafuta kupitia namba zitakazokuwa zinapita hapo chini. Unaweza ukajifunza biashara na ukatoka vizuri. Siku nyingine nitatoa ushuhuda nilianzia wapi mpaka nikawa na taasisi hii isiyo ya kiserikali ambayo inasaidia watoto wadogo waliozaliwa na mabinti wadogo ambao wamerudi shuleni, ambao tunasema teen mother back to school. Pia kupitia hapo hapo tunafanya elimu jumuishi ambayo tumeanzisha shule yetu ya nasari. Hiyo ni shule ya nasari, wapo watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na watoto waliozaliwa kwenye na binti waliozaliwa kwenye umri mdogo, pia na watoto wa wazazi wanaoweza kulipa kwenye kituo chetu ambapo sisi tunafanya vizuri, tunafundisha mchepuo wa Kiingereza. Kwa hiyo kupitia hapo tunakuza kipato chetu na kusaidia watu wengine. Huwezi kusaidia mtu mwingine wakati wewe bado, inakuwa ni ngumu sana. Najua kila mtu ana maono, kila mtu anataka kupiga hatua. Tutawezaje kupiga hatua? Ni pamoja na mwanamke na binti tukawa na nguvu ya kipato, Na nguvu ya kusogezana, tukawa na nguvu ya kushauriana, tukawa na nguvu ya kutokuoneana wivu. Ni pamoja na kujitolea. Jifunze kwa mtu mwingine aliyefikia hatima kubwa. Jifunze mtu mwingine, wala usiogope. Tumekuwa na kanuni sasa hivi mabinti kwa wanawake labda kuoneana wivu kwa mtu aliyefanikiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku hatuwezi kufika. Basi usione kana kwamba huyo binti labda yuko kwenye jamii fulani amefanikiwa ukamwogopa. Hata kama unaona anajisikia, yawezekana ikawa ni shetani anataka kukurudisha usipate kufanikiwa. Mfate hivyo hivyo, nyenyekea, maana kwenye kupata mambo mazuri lazima unyenyekee, lazima ufatie kitu. Hakuna kitu rahisi rahisi kwa kweli. Tulijifunza kwa watu waliotukataa, tukaenda mara mbili mara mbili, wakawa wanatugombeza gombeza, wakawa wanatuambia maneno magumu, lakini mpaka sasa hizi tumejua, tunajua kupaki unga wa lishe, tunajua kufanya biashara zingine. Kwa hiyo usikate tamaa kwa sababu unatamani kuvuka. Binti uliomaliza chuo kikuu diploma yako sasa hivi sisi wengine tumeweka vyeti vyetu chini ya kitanda. Tunafanya ujasiriamali. Hata hatukumbuki kufanya application ni wapi zipo. Kwa sababu sasa hivi sehemu nyingine, sio makampuni yote, bila kutoa rushwa ile ile ambayo sihitaji ni ngumu. Kwa nini ulale na mtu ambaye usiyemjua? Kwanza kuna ukinyaa, amelala na wangapi? Kwa hiyo mimi na enjoy sana biashara ninayoifanya. Napaki unga wa lishe unaitwa Afya Plus Nutrient Food ambao unanisaidia mimi na familia yangu. Inafanya maendeleo yangu. Leo nikiamua kutoa sadaka yoyote kwa ajili ya mtu fulani, natoa kwenye kipato changu husika. Kwa hiyo nikukaribisha wewe binti ambaye upo, nikukaribisha wewe mama. Jifunze kwa mtu aliyefanikiwa, itakusaidia 2025 utakuwa ni mwaka wako wa ushindi. Tunapokiri ushindi ni pamoja na kipato. Huwezi ukasema wewe ni mshindi kwa sababu Biblia inasema mimi ni Mkristo. Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Kwa hiyo kumbe kwenye kusuka nywele unataka fedha, kununua chakula kizuri, mafuta mazuri, mng'ao huu ni fedha. Kiatu kizuri ni fedha. Hata hapa nilipokaa kwenye kiti kizuri ni fedha. Kwa ili uweze kukaa vizuri, ili uweze kufanya mambo makubwa mazuri kwenye jamii yetu ya Kitanzania, ili watu waweze kukutambua, ni pamoja na kuwa na fedha. Bila fedha mama au binti huwezi kuruka popote. Kwa ni kuombe tupende kufanya volunteer, tuwe na kanuni ya kujitolea. Ukijitolea sehemu yoyote utapata mambo makubwa. Jitengee tu muda wako. Nenda kwenye duka lolote la jumla, nenda sehemu yoyote unayofanya. Wengine tumeshindwa kufanya kitu kimoja. Jitolea hata unakuta mwingine anauza nguo sehemu yoyote unayoiona. Jifunze kufanya biashara. Kuna mambo mengi kujifunza, kauli za mdomoni, kuzungumza na mteja, namna gani ya kumtunza mteja wako asipotee, namna gani, yani una mambo mengi ya kufanya kama binti mwanamke. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Tutakutana season ijayo kwa ajili ya shuhuda. Asante.